Watoto wetu tutawatengenezea nini ikiwa hawa watakuwa lwao na hawa wakiwa lwao? Eleweni Waislamu, kitakachotokea ni mkokotano kama hali ambayo leo unaiona katika jamii yetu. Tunahitaji umoja, hasa Waislamu wa Kanyosha na Waislamu wa Burundi. Ninaiomba na sauti yangu hii, Allah, kwa udhaifu niliyokuwa nao na udogo niliyokuwa nao, na kuomba ifikishe kwa kila Muislamu. Kila Muislamu penye yuko ajue kwamba hatutopata maendeleo wala hatutofanikisha kama hatutokuwa na umoja. Aliyekuwa na fikra za ubaguzi na fikra za ukabila na fikra za kujipendelea aelewe kwamba yuko na ukandamiza Uislamu. Wallahi ndugu zangu Waislamu, kama tutakuwa na umoja, chochote tunachokitaka tutakifanya, kwa sababu uwezo tuko nao. Uwezo wa Waislamu unasambaratika sababu ya tumakundi makundi, huyu twake, huyu twake, huyu toke, huyu shekhe akusanye watu wake, huyu shekhe awawai wakina mama, huyu shekhe awai msikiti wake, huyu shekhe awai vya kwake. Kila mtu anapigania, na yote hayo mwisho ni kitu kimoja, kila mtu anapigania tumbo lake. Litakufikisha wapi? Wangapi walikula mpaka leo wangali wanataraji kula, na wangapi wamekula leo wako ndani ya maudongo? Wangapi wamewasambaratisha Waislamu sababu ya malengo yao? Wangapi wamewatoa Waislamu katika mustari sababu ya yale wanaoyatenda? Leo Waislamu wamegeuzwa kuwa madaraja ya wenye akili kwenda penye wanataka. Aqulu lakum sarahatan, Waislamu, nataka niwaambieni ukweli, na ukweli ndiyo huyu: hatutopiga tambo kama hatuna umoja. Na yoyote atakayekuletea fikra ya kutofautiana na ndugu zako Waislamu, basi jua kwamba huu ni adui wa Uislamu. Japokuwa tajiita Muislamu, japokuwa tajiita shekhe, japokuwa tavaa mavilemba, avae makanzu, awe na mandevu, huyu ni adui wa Uislamu, kwa sababu Allah amelingania umoja, Mtume akalingania umoja, masahaba akalingania umoja, na wenye walioona faida ya umoja wakasema kwamba umoja ni nguvu. Huyu atakayekwenda kinyume na hawa atakuwa na kupeleka wapi zaidi ya motoni?